Kwa sababu biidhnillah wewe ni mtu wa maana. Wewe ni mtu wa, you are an important person. Allah angependa angekuumba hii room. Allah angependa angekuumba kitu yoyote, lakini Allah ameamua wewe akuumbe kama binadamu. Si wanasoma Arabic, si ndio? Unajua nimesikia huyu anaitwa nani? Mashallah, amesoma Quran vizuri sana. Barakallahu fik. Nimesikia venye ameanza amesoma Quran vizuri, akanikumbusha mimi nimekuwa Muislamu. I grew up kama mimi sio Muislamu. Kwa hivyo nimekuja kuwa Muislamu nikiwa mtu mzima. Na nilikuwa Nairobi, nilikuwa nafanya na media ya Kiislamu inaitwa Ilm TV. Sasa siku moja nimeenda huko Mombasa kuongelesha watu wakati nimekuwa Muislamu. Rafiki yangu mmoja akanipeleka huko Mombasa kwenda kuongelesha vijana. Pale ilikuwa na mashekhu wengi. Sheikh mmoja anaitwa Sheikh Abu Hamza, big sheikh alhamdulillah in Kenya. Wakati nimemaliza tukapatana hapo nje, akaniambia salamu alaikum. Wa alaikum salam. Sasa bahati mbaya mimi Kiarabu yangu mwanzo na mwisho inafikia hapo. Lakini Sheikh sasa bahati mbaya zaidi yake hapo ndo inaanza ikiendelea. Sheikh akaniuliza salamu alaikum. Wa alaikum salam. Akaniuliza kaifa anta? Kaifa? Kaifa? Mimi sijui kaifa anta nini, lakini huko kwetu hatupendi kusema sijui. Kwa hivyo nikasema nini? Nikamwambia Sheikh, unajua mimi narudi Nairobi nini, nikajifanya sijasikia. Sasa nikauliza mtu, ukiambiwa kaifa anta unasema nini? Akaniambia ukiambiwa kaifa anta unasema alhamdulillah, bi khair alhamdulillah, ma alhamdulillah. So kwa hivyo mimi nikarudi, wakati nafanya na hiyo TV nikaenda, kuna ustadha mmoja anaitwa Ustadha Aisha, akanipigia simu akaniuliza, ya Hamza, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Akaniuliza aina anta? Mimi nishajua anta mtu, mimi nimeshika anta. Nikamwambia bila kufikiria, nikamwambia alhamdulillah. Mostly sisi binadamu tunadhulumu nafsi yetu sana kwa sababu hatushukuru kenye Mwenyezi Mungu ametupatia. Mostly sisi tunafikiria kenye Allah hajanipea. Na mimi niko hapa kukuambia focus on what you have. Sisi unaweza kuwa hapa wewe ni aitam, wewe ni yatima. Unaweza kuwa nyinyi wewe ni yatima uko hapa leo. Lakini nini yenye Allah amekupatia yenye labda kuna mtu ako na baba na mama Allah hajampatia. Na mimi nataka nikuonyeshe biidhnillah wewe ni mtu wa maana na kuna vitu ambaye uko nazo na kuna kitu ambaye ukifanya unaweza kuwa mtu wa maana kwa hii dunia sana. Nani tunajua? Wewe unaweza kuwa uko hapa hauna baba yako, lakini kuna kitu ambaye uko nayo hapa yenye watoto wengi wako na baba na mama huko nje hawana. Kwa hivyo talk yetu leo ni focus on what you have. Nini yenye wewe uko nayo yenye Mwenyezi Mungu amekubariki nayo yenye hajapatia watu wengine, na nini yenye wewe unaweza kufanya na maisha yako biidhnillah, miaka 10 pia wewe, miaka 10 inakuja, 20 years inakuja pia wewe, because nyinyi hapa hata Wajir peke yake kuna orphans wengi, kuna aitamu wengine wengi. Na wewe kenye umepewa hapa na kenye umefanyiwa, mtu aliamua siku moja afungue hii center, hii markaz, ndio wewe uweze kukuja hapa hivi uweze kufaidika, uweze kupata at least chakula, uweze kupata masomo. Mimi fikira yako inafaa ikue miaka 20 inakuja, 20 years, 30 years kukuja, mimi pia nafaa nikuwe nimesoma na nimejiamini. Pia mimi nataka kusaidia yatima wengine. Si ati unakuja hapa hivi wewe akili yako kutoka Januari mpaka ile time yenye utaenda nyumbani ni kukua tu ukikuwa stressed venye hauna baba. Mimi sisemi tusisikie vibaya, lakini nasema tusikuache hiyo ikuwe sababu ya kutuweka chini. Tusifanye hiyo ikuwe sababu ya sisi tuwezi kukua someone important in the society. Wewe unaweza kuwa someone, unaweza kuwa kitu yoyote biidhnillah, bora ni halal na work hard towards it, you can get it. Message yangu kwa vijana nikienda kuwaongelesha, wanaambia unaweza, unaweza. Pia wewe unaweza, unaweza kukua kitu yote ambayo unataka kwa dunia biidhnillah, unaweza kukua. Allah amekupatia Uislamu. Inna dina inda la alislam. Dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Ni Uislamu. Kwa hivyo tunafaa tujue Allah ametupatia kitu ya maana sana. Fungue mahali kama yangu kama hapa, pia mimi nisaidie aitamu wengine, naweza kufungua shule yangu, naweza kukuwa president, naweza kukuwa governor, naweza kuwa kitu yote ambaye mimi nataka biidhnillah. Bora nijue nini niko nayo na niendelee kufanya bidii. Ni wewe nakwambia, wewe uko hapa hivi leo. Uko Wajir, uko wapi? Wewe ndio mimi nakwambia wewe. Pia wewe unaweza kuwa mtu wa maana sana kwa hii dunia. Sema number 1, purpose.
Purpose. Purpose. Positive thinking. Purpose. Positive thinking. Na people. Na pain. Purpose. Positive thinking. People. Na pain. 4 P's tuweke kwa maisha yetu. Sawa sawa? How many P's? Ya kwanza ni? Ya kwanza ni? Na nimekuongelesha nikakwambia mara mingi nimekuwa nikiongelea hiyo kitu ndio stick kwa mind yetu. Sisi tuko kwa hii dunia for a purpose. Tuko hii dunia for a Allah amekuleta hapa, uko na kazi yako kwa hii dunia wewe. Wama khalaqtul jinna wal insa ila wama khalaqtul jinna wal insa ila sisi tuko na, we know we have a purpose in this world. Allah ametuleta kwa hii dunia kwa purpose fulani. Wewe uko hapa hivi uko na purpose fulani. And patience. I will live for a purpose. I will live for a purpose. Plan for myself. Ensure progress. And have patience. Hii inamaanisha wewe ishi kwa uko na purpose kwa hii dunia. Allah kwa sababu amekuumba kwa hii dunia. Kwa hivyo ishi. Juzi tulienda kwa shule moja hapa kwenda kuongelesha Sabunle. Nikaambiwa hapa tukipita, nikaambiwa hii primary governor alisoma hapa. Pia wewe unaweza kuwa hapa, si lazima ukuwe governor, lakini unaweza kuwa kitu ya maana sana kwa iko society. Wewe mwenye umekaa hapa leo, lakini lazima ukuwe persistent. Lazima wakati itakuwa ngumu, wakati itakuwa ni kama hauwezi, lazima ufanye nini? Ujiambie mimi naweza. Nataka tuseme pamoja, mimi naweza. Jiambie, jipige kifua kidogo, mimi naweza. Mimi naweza. Wewe pia unaweza. Naweza. Unaweza. Tunaweza. The rest of my life can be the best of my life. Only if I make it so. Inshallah. Naweza.